Ndio, nakusikiliza.
Mimi nimekuja kuhusu jambo la mahali. Na mashemeji katika familia zenye bahati.
Ndio.
Familia yako ina bahati sana. Yaani mji wako una bahati sana.
We.
Yaani toka nitoe ile 200,000 ile jana. Yaani mambo yangu sasa hivi yananyooka kila nikifanya hivi mambo yananyooka. Hivi hapo huwezi amini, jana tu kufikia leo hii nimekamilisha mimi ile nani hela ya mahali. Kwa hiyo unapokuambia hivi, hiyo mahali mimi niko nayo hapa. Kwa hiyo cha kufanya hapa nilichotakiwa, wewe nitajie tu bwana mahali kiasi kadhaa. Kwa hiyo kama itawezekana hata sasa hivi mimi nitoe hiyo mahali. Eh? Mashemeji. Mashemeji. Ah bwana. Unawaza nini mashemeji?
Yani leo yani siko sawa, kichwa kinaniuma, yani Hivi umesemaje? Hebu naomba usamani lakini rudia.
Yaani mimi nimekuja hapa kuhusu hili jambo letu la mahali.
Ndio.
Kama itawezekana hata sasa hivi mimi nilipe, nitoe hiyo mahali.
Kwanza nikupongeze sana. Katika watu ambao wako smart kwenye akili, kila kitu ni pamoja na wewe. Na ndio maana nimekuchagua na kusema ninakupa mke. Sikuuzii, hapana. Nakupa mke kwa sababu unajua uko smart. Si jambo la kawaida sana mtu kupambana na kufikisha kiwango hicho kupata hela, yani tumeongea na nini na kupata hela. Vijana wengine wanakuja wanakimbia. Sio, unanielewa? Anakuja sijui nini nini. Tumeona watu wengi vijana wanataka kuoa, kaposa, katoa barua na anamtelekeza naondoka. Amefanyaje? Anamtelekeza. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kwa upambanaji wako. Jambo la pili ni kwa bado sijakuambia. Unajua sisi ni kweli tumefiwa na wazazi. Sina baba, hatuna mama. Nimebaki na mdogo wangu kama unavyomuona yule. Lakini haina maana kwamba hatuna ndugu. Tuna mashangazi, tuna wajomba, tuna baba mdogo, kuna mama mdogo hapo. Kwa hiyo ili jambo ni kweli nalitaka lifanyike kwa haraka sana, lakini bado sijaongea nao kuwapigia waje ili tupange hizo mali, kwa sababu nikisema nipokee mali leo nitajiona mimi nitaonekana mimi ni binafsi, manake nimewatoa wao hawahusiki, na hata ikija kutokea jambo lolote la ule linalomhusu ule binti wataniambia mimi linanihusu peke yangu, kwa ule mzigo wataniachia, kitu ambacho itakuwa sicho. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba niwapigie simu, nipe muda niwapigie simu waje, kwa sababu ni jambo la kuongea, kukaa kama familia, tujenge, tupange mahali, afu then tutakujulisha. Sawa? Kwa hiyo mimi nitampigia mama mdogo, nitampigia mshangazi, nitampigia mjomba, watakuja, tutakaa hilo swala la kifamilia, tutapanga mahali na tutakuita na kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo ndani ya hii wiki, yani mzunguko wake ni ndani ya hii wiki jambo litakuwa limeshakamilika. Tutakuwa tushapanga mahali na kila kitu kitakuwa imeenda sawa na tutakwambia ulete. Mimi mwenyewe nitakupigia kama nilivyoanza mwanzo kulishikia kidete, na ndivyo nitashikia kidete kukupigia uje na jambo liende kwa usalama.
Sawa. Hii mashemeji mimi nakuamini. Sasa tu nikakutumia nani hiyo nilicho nacho hichi uweka nacho. Unaweza kuwasiliana nao kule mkapanga vizuri. Wakitaja bwana ni kiasi fulani, basi unaniambia kuna hicho kiasi nilichokutumia, kama itakuwa imepungua basi nitaongezea, kama itakuwa imezidi basi.
Ni kweli tungefanya hivyo. Lilikuwa linawezekana kwa kama tungekuwa tayari tumeshapanga nini mali. Lakini sasa hawajaja, hatujapanga. Umeona?
Ni kweli unaniamini na mimi mwenyewe nakuamini sana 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 sana. Ndio maana nakuomba mpaka waje, kwa sababu wakija ukinitumia nikabaki na hiyo hela, wakasema tu wakapanga mahali pengine hela imepungua walioipanga, alafu nikasema kijana wenu ametoa hii hapa, hawataniamini hal badani asilani, kwa sababu hela iko kwangu. Lakini jambo la pili, kukupa wewe heshima wewe uliotoa, kwa sababu ni lazima siku hiyo watu wapike, watu tule, watu wanywe. Sio naona heshima hiyo kama hiyo. Na wewe mwenyewe watu wengine wale kama ba mdogo wale, kuna ba mdogo mmoja anakaa Magomeni pale, kuna anti yao mmoja anakaa Vigwaza pale, anti yetu mmoja anakaa Vigwaza. Kwa wao nao wakujue uwe family member. Kwa ni lazima watu wapike unapoleta hiyo mali, wapokee, wafurahie, wapigie makofi, kuliko kusema umenitumia kwenye kutuma haina heshima. Kwa hiyo nilikuwa ninakuomba, nimekuelewa sana shemeji yangu, ninakuamini sana. Wiki moja haitaweza kuharibu mambo mengi. Kwa hiyo yani uwe na amani kabisa bwana shemeji yangu. Sawa?
Basi hilo halina shaka.
Sawa.
Kama nilivyokuambia, mimi niko tayari muda wote. Hata ungesema leo, mimi niko naitoa hiyo mali.
Na mimi nataka vijana ambao wako tayari muda wowote, wapambanaji, kijana ambao ni shababi. Imechagua kijana ambao yuko simati kwenye akili, kila kitu anaweza kupambana na kufight kila kitu ili mtoto wao aendelee. Sawa?
Mimi bwana shemeji nimekuelewa.
Mimi mwenyewe nimekuelewa.
Kwa kilichobaki mimi hapa ni kusikiliza simu yako.
Ni simu yangu tu. Ukiona simu tu wewe fika.
Basi halina shaka.
Haya, karibu.
Nakutegemea bwana shemeji wangu.
Usijali, usijali. Tegemea simu yangu muda wowote ule.
Haina shida. Sawa sawa.
Haya.
Katika sehemu siwezi kusahau katika karia yangu, hii hapa ni moja wapo.
Niambie umeniitia nini?
Eliza, kama unavyojua mimi nakukubali sana. Yaani ni mwanamke ambaye nakukubali sana. Yaani hapa unavyoniona mimi, yaani hata sielewi chochote yani, kichwa changu hata kielewi. Kama unavyojua mimi na vichwa viwili. Kichwa cha chini ndo hakielewi kabisa. Kwa mimi nilikuwa nakuomba nisaidie, nistiri.
Nikusaidie nini? Maana mkazani nikusaidie, unataka nikusaidie nini? Nyosha maelezo.
Eliza, kitu gani usichoelewa hapo? Wenzetu magetoni, ukanihudumie kama kawaida.
Okay, una shilingi ngapi babu? Una shilingi ngapi?
Mbona natanguliza sana pesa? Eh? Mbona natanguliza sana pesa? Wewe nisaidie.
Wewe hujui kama mimi nauza. Kuna siku nilikupa bure wewe. Niambie una shilingi ngapi tuondoke? Muda ndio huu.
Sawa. Sawa, najua kuna siku ambayo ushawahi kunibagua, lakini
Una shilingi ngapi? Yaani unasema una shilingi ngapi? Mambo ya tena sio mengi, mbona unanitibua ujue na mambo mengi ujue.
Wewe unaelewa kabisa mimi nikiwa na vyangu huwa nakuzingatia, kodi zangu nazo. Kwa hili tu mimi nilikuwa nakuomba kwa leo ni yani japo ni stili. Jaribu kunistili basi kwa hili. Alafu mimi nikipata hela nitakupa. Mimi sina mambo mengi kwako wewe. Ndio maana nimekuita hapa. Ushazoea mimi kuniliwaza, nafarijika nikiwa na wewe. Kwa hiyo kwa hilo tu mimi nakuomba, nionie hata huruma. Mimi nakuzingatia mambo mangapi? Unaweza kuwa unataka 25,000 mpaka mimi nakuongezea hadi 30 40 nakupa kwa sababu mimi nakuelewa. Kwa naomba unielewe kwa hili.
Mambo yasiwe mengi ndo nakuuliza una shilingi ngapi? Unajua tunapoteza muda. Una shilingi ngapi?
Okay, sawa.
Tuondoke.
Mimi nakuelewa. Naomba nisikilize. Wewe ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Nataka 50,000 tu.
Sasa nisikilize na naomba unielewe. Naomba unikopeshe. Hiyo kwenye 50,000 mimi nitakuongeza na riba 10,000 itakuwa 60,000.
He?
Nitakupa.
Nikukope?
Nikopeshe.
Yaani hata uoni aibu. Niko serious kabisa nikopeshe. Uone hata aibu. Kwanza umenionaje? Yaani kabisa umetoka huko umevaa nguo unakuja hapa nikukopeshe. Hivi ningekuwa nakopesha labda tuseme wewe ungenipenda? Ungenitaka? Eh? Umenikuta navaa vizuri, nasuka, napendeza, napaka mafuta. Yaani nimependeza mtoto ninawaka. Ndio maana umekuja hapa unanitaka. Babu we, natumia gharama mpaka unaniona, yaani mpaka unaniona nipo hapa natumia gharama, naoga, napaka mafuta, naenda saluni. Hizo hela unanipa wewe, ningekuwa nakopesha ningefika hapa nilipo. Wewe katafute hela. Ukishapata hela njoo. Au tufanye hivi, kama una hela nipatie simu yako. Ukisha tafuta hiyo 60,000 niletee, nitakupatia simu yako. Hapo.
Yaani nikupe simu tena? Wakati mimi nategemea hiyo simu ndo mtaji wangu niweze kupiga simu, niweze kuitafuta hiyo hela, hiyo 60,000 naitafuta kwa ajili ya simu, nikipigiwa hivi na hivi ndio yenyewe kupa hela. Hebu nionee huruma, mimi nitakupa hela yako.
Sikiliza.
Fanya kama kunjua nafsi.
Bwana wewe sikiliza, si una hela? Nina watu wengi wanasubiri huduma yangu. Yaani wako wana hela zao. Sawa? Wewe kama una hela, chukua miguu yako nenda nyumbani kavae dera kaoshe vyombo. Mwanaume una hela unakuja hapa nikopeshe nikopeshe, umechanganyikiwa. Lini mimi na wewe tukakopeshana?
Sifanyie jamani.
Una hela, nenda nyumbani kaoshe vyombo. Wewe vipi bwana, nikopeshe? Refu kubwa zima ovyo.
Ondoka kweli huyo. Mimi hata sielewi hapa, sio nani ananisaidia. Nitapata utumbo ndizi sijui leo. Jamani tunanyanyasika kwa sababu mimi sina pesa. Ya yote mimi namzingatia, vitu kibao nampaga, naacha muda wangu na.
Nimeona tajiri. Nipe location basi.
Naam. Chumba namba ngapi? Basi nafika hapo chap. Tajiri, ngoja kwanza nikuchekeshe mwenzako leo. Yalionikuta. Katika si, kikanipigia kimtu hapa simu. Kijamaa kimoja hivi nitakuambia nikifika huko. Eti oh, nataka kwenda kulala na wewe, nikopeshe, nikishalala na wewe, nikisharudi nitakupa. Wewe nimemchamba. Yaani sasa hivi hana hamu. Yuko anaoga maji ya mvua huko na nimemchamba. Yaani wewe fikiria usawa huu jua kali, eti mtu anakuambia nataka unikopeshe, nikija nitarudi nitalala. Yaani watu mgaramike, alafu mtu anakuja eti nikopeshe. Dadi, nimemchamba. Nimemchamba, hana hamu. Nakwambia kaenda tu hewani. Hivi mtu unakuwaje mrefu una hela? Yaani jamani, mimi ningerudi tu kijijini. Yaani mtu ni refu lakini hela halina. Eti linataka kukopeshwa. Babu we, watu kama nyinyi mimi ndo nawaelewaga. Hamuongei sana. Yaani hapa dadi umenifurahisha. Yaani muongee kidogo mwamala, kidogo mwamala. Jitu limesimama tu kama ngongoti, nikopeshe, nikopeshe. Nimecheka. Dadi nimecheka, usicheke. Yaani usicheke, wanaume wengine jamani. Hapana kwa kweli. Nakuja hapo chap dadi, umeshanifurahisha. Kuja na mimi nije nikufurahishe, nikupe vitu vyako, si unajua? Chap kwa haraka na request. Tafuta hela. Vizuri kuna gharama. Upo?
Yaani mimi nioshe vyombo, nivae dera. Na mwanaume katika nyumba kama una pesa ni sawa sana mwanamke aliolewa tu. Jeuri na fezuri, kejeri. Mafanikio yote ambayo niko nayo yalianzia hapa. Na hii ni sehemu ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu. Kitu ambacho hakujua ni maneno yaliyoniletea fezuri na jeuri, kejeri, ni sawa sana kumpiga teke chura kwenye maji. Aliniongezea mwendo na spidi na nguvu ya kwenda kutafuta. Mimi Brighton ambaki, nimerudi, nimerejea tena kwa kishindo. Nitalipiza kila aina fezuri na jeuri alizonionyesha. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Mimi na yeye. Mimi na yeye nitamuonyesha, na jeuri zote lazima nilipe. Maana kisasi ni haki. Brighton is back! Brighton is back! Brighton is back! Nimerudi na nitalipa. Hiki ni kisasi.
Kwa wanawake wote wenye jeuri fezuri nitalipa, na nitalipa kwa ajili ya wanaume wote wanaonyanyasika. Safi. Utabaki katika historia ya moyo wangu mpaka kutoweka kwenye uso wa dunia, na nitaonyesha.
Eliza, nimekulea toka mdogo mdogo mdogo. Mimi ndo baba, mimi ndo mama, mimi ndo kaka. Nijue unakula nini, unaishi vipi. Kuna kibaya chochote nishawahi kukufanyia mimi? Eh? Kuna dhambi gani ambayo nimeshawahi kukufanyia wewe ukasema kaka, mbona unanikosea? Na kwa nini mimi unanikosea kiasi hiki? Yaani mimi naweka kikao na wewe unanyenyuka kwa dharau kabisa, na wala uogopi. Hebu ngoja nikuulize swali. Toka tumeanza kuishi mimi na wewe, ni kipi nishawahi kukukosea? Ni kipi nishawahi kukuuzi mpaka unifanyie kiasi kitendo cha namna kama hii? Eliza, nimekulea mdogo wangu mdogo, nimeanza kukulea ukiwa bado mdogo kabisa. Eh? Mimi naweza nikakuangamiza mdogo wangu? Mimi nina akili, ninaelewa mazuri na mabaya. Sina nia ya kutaka kukuua wala kutaka kukuangamiza. Nia yangu ni nzuri na ni thabiti. Eh?
Ni kweli kakaangu unavyosema. Wewe ndio umenilea toka nikiwa mdogo mpaka nimekuwa mkubwa hivi. Wewe ndio umepambana kila kitu mpaka mimi niko hapa, ni wewe ndio umepambana kakaangu. Na sikatai kwa ubaya. Ndio maana nikakwambia naomba unipe muda kakaangu. Mimi ni mtu mzima, naelewa nini ambacho nakifanya. Wewe ukinitafutia mtu niende nikaolewe, nitaenda kuolewa na huyo mtu kwa sababu wewe ndio umenitafutia. Mimi sitakuwa na furaha. Na ndio maana nikakwambia naomba unipatie muda. Nitamleta huyo mtu niolewe, lakini kwenda kuolewa kwa sababu wewe umesema kakaangu, hiyo ndio inanifanya nipate wasiwasi. Nitaenda kwa kuteseka, wewe utakuwa huko unione, mimi nateseka huko, nitarudi hapa nyumbani, majirani watakucheka. Kwa hiyo ni kakaangu, mimi naomba tu, nipo chini ya miguu yako, naomba tu uendelee kunipatia muda, nitakuletea mtu ambaye mimi naona ni sawa.
Bado sijakuelewa. Tambua mimi ni kakako. Nimetangulia kuliona jua, nimetangulia kuona mambo mengi, ninakuzidi kila kitu mpaka na dhambi. Kwa mimi ninapokuwa naongea, nataka wewe unisikilize mimi. Nia yangu mimi ni nzuri, ni kukuwekea mustakabali ulio mwema. Sasa hapa hatutungi sheria wala sio mswada, ni amri kutoka kwangu mimi. Utaki unaolewa, usitaki utaolewa. Sawa? Mimi sina mjadala na wewe.
Eliza! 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 Hivi unataka kunipasua kichwa, si ndio? Yaani ni vitu gani mnavyofanya humu ndani mpaka naita na hamuitiki? Mnataka kunipasua koo, si ndio? Yaani mimi naongea huko juu. Hebu shuka! Shuka! Alafu siku hizi naona yani ile dalili ya mafahali wawili naenda kuiona. Maana kile ninachokwambia hatuelewani kabisa, tunapingana. Hii ni dalili ya mafahali wawili na hawawezi kuishi zizi moja hata siku moja. Nataka unisikilize kwa makini. Ninatoka. Nikirudi nikute una majibu haya mawili. Either umekubali kuolewa na yule jamaa au umeondoka.